Bwana mtazamaji wa Carrymastory, muda huu hapa nipo na Tajiri. Kama umeweza kuiangalia ngoma ya Lava Lava, na imani utakuwa unanielewa ni mtu gani ambaye niko hapa. Niko naye. Mzee wangu, inakuwaje kama?
Kama kawa nakuaje Kama kawaida vipi?
Kama kawa. Mzuka kabisa.
Ni fulu kabisa.
Najiuliza labda huenda usingekuwa na mwili huu, tusingekuona kwenye ngoma ya Lava Lava Tajiri.
Ndio, usingeniona kwenye ngoma Lava Lava Tajiri.
Unafurahia kwanza kuwa na mwili huu kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa na miili mikubwa lakini kwao inakuwa kama changamoto hivi.
I am who I am. I cannot be sad because of who I am. Ama sivyo ningejibadilisha, lakini I am who I am.
Tuongelee story kidogo Bafi, kwa mtu ambaye hakujui labda. Bafi, inasemekana wewe ni mtoto wa kishua fulani hivi, ndio maana hata tumekujulia huku mambo ya Element Masaki Masaki huko kwenye DJ. Ndio maana hata mwili wako fulani hamna shida ambazo umezipitia. Hii ni kweli?
Kuhusu mimi kuwa mtoto wa kishua, ndio nimekuwa kwenye familia kidogo ambayo imepambana na kidogo imenionyesha maisha. Kwa hiyo sio kwamba nimekuwa naona hela, lakini nimekuwa kiasi cha kwamba naona kwamba sio kwamba tunahitaji kuishi na hela sana kufanikiwa maishani. Chochote tunachokipata tunajua jinsi ya kukitumia ili kesho na kesho kutwa tujue jinsi ya kuendelea kuishi maisha. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kuwa Masaki, mimi naishi Upanga cha kwanza, na nyumba Kigamboni cha pili. Kwa mimi kuwa Masaki, kuwa wapi sijui, ni kwangu mimi naona ni fursa ambayo nimepewa. Umeona? Kwa hiyo ndio nimeanza huko, ndo waponiona na waponichukua na nikakuwa huko huko. Hata mimi bata langu mara nyingi sana ni maeneo huko huko. Umeona? Kwa hiyo mimi kwanza maisha yangu na kukua hivi ni kwa sababu ya mazingira ambayo nimezungukwa nayo pia. Ndio maana hata ukiona kwamba nilienda sehemu fulani wakaniona kwa sababu ni sehemu ambayo naendaga. Nikapata kazi hapo na nikaendelea kuwa na kuwa jinsi nilivyo mpaka sasa hivi kupitia huko, kwa sababu ndo mazingira ambayo nimekuwa nayo. Yeah.
Kwa mtu ambaye hakujui labda Baf ni DJ wewe, kabla kukuona kwenye ngoma ya Lava Lava, lakini ulikuwa unajishughulisha na mambo yako ya DJ. Kuwa DJ wewe ni kutokana na changamoto ya mwili kuto labda kuona kazi zingine hazinifai, ukaamua bwana mimi nikiwa na DJ pale nikitulia zangu sihangaiki sana, nabadilisha ngoma tu na vitu kama hivyo. Au passion ya wewe kuwa DJ ilikuwaje labda?
Usubiri kwanza. Wewe unaweza kusimama masaa mangapi?
Sijawahi kulipiga kama hesabu, lakini kama lisali moja lenyewe itakuwa jasho jingi sana.
Sasa DJ sio kwa sababu tu tumeona ni kazi rahisi. DJ sio kazi rahisi, ama sivyo mtu yote angeweza kufanya. Ni kazi ngumu na ni kazi ambayo inahitaji uwe na mapenzi nayo na uwe na moyo wa subira kufika hapo unapotoka kufika. Mimi sasa hivi niko kwenye swala langu la DJ miaka 8 naingia wa 9.
Miaka 8.
Miaka 8 naingia wa 9. Kuna wengine wako kwenye hii game miaka mingi zaidi yangu mimi na bado hawajapata hiyo fursa ambayo nimepata mimi. Namshukuru Mungu kwa kila jambo na kwa kila hatua ambayo nimefikia na kwa kila hatua ambayo nitaendelea kuifikia. Maana hapa najua hapa bado sana. Lakini hii kazi nimeifanya sio kwa sababu ni rahisi, kwa sababu ni kazi ambayo naipenda. Yaani ni kitu ambacho naweza kukaa nyumbani, sina kazi yoyote, ukanikuta kwenye laptop napanga muziki, nasikiliza muziki, najipigisha udj. Ni kitu ambacho mimi nilikuwa nafanyaga. Actually mtu aliyeniambia niwe DJ ni dada yangu, kwa sababu nilikuwa niko ofisini. Ofisini nafanya kazi mambo ya IT, mimi nimemajor kwenye IT. Umeona? Nimemaliza, narudi nyumbani, wananiuliza vipi, mara nimelala ofisini, mara sijui nini nini. Yaani unakuta kwamba ni kitu ambacho haujajitolea moyo wako kufanya kwa sababu sio kitu ambacho nakipenda.
Yaani mzangu ulikuwa unalala ofisini?
Bro, acha tu sasa unaingia ofisini unafanya mambo yako ya IT, umemaliza kazi yako mapema, utafanya nini? Na kipupu kinakupiga hapo.
AC kali.
Nikasema hapa nikiendelea sijui miaka inayokuja nitafikia wapi. Kwa hiyo sister yangu akasema basi kama ndio hivyo fanya kitu hichi ambacho unafanyaga siku zote bila hata kuombwa. Wewe ukienda kwenye family function ni DJ, ukienda shuleni ni DJ, ukienda sijui wapi ni DJ. Kuwa DJ basi. Nikaanza hatua hivyo hivyo wakati bado niko chuo. Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi namshukuru Mungu nilipofika.
Tangia umeanza kazi yako DJ, hela gani ambayo unaikumbuka ni kubwa na ni ndefu sana ulipiga, yani ile hela ilikuwa sio poa?
I say. Mimi niseme nilihesabia hela ya siku mbili. Nilipokea zaidi ya M5 hivi.
5. Milioni 5.
Nikakaa nikasema kweli ndo kazi ambayo natakiwa kuwa naifanya. Acha utani. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo naikumbuka. Ilikuwa ni kazi ya siku mbili afu ilikuwa ni kazi zaidi ya 5.
Bafi, ukipataga hela asilimia kubwa huwa na mimi napenda starehe, kwa hiyo utanikuta viwanja kama kitambaa cheupe nini na enjoy na vitu kama hivyo. Wewe ukipata hela asilimia kubwa hela yako inaishia kwenye nini? Kula, mavazi au kitu gani hasa unaona kabisa mimi hela yangu hapa nikipataga kwa kweli huko ndo napoishia?
Well, asilimia kubwa mimi najaribu sana kujiinvest na vitu vingi. Kwa mfano najiinvest kwenye kazi yangu, nanunua mashine, najiinvest kwenye kazi yangu, nanunua speaker, nanunua mic, nanunua, yani kiasi cha kwamba hata nikienda sehemu nikisema napiga kazi, sina shida. Mimi sipendi shida, angalia nilivyo, sipendi shida. Umeona? Kwa hiyo sina shida. Na kidogo naweka nyumbani pia na familia ambayo inanitegemea, mwenyewe nataka kupendeza kidogo. Kwa hiyo nakuta hela yangu naenda huku, naenda huku, naenda huku, naenda huku, naenda huku. Kinachobaki na kisave na kiweka, tunajua kesho tunaamkaje.
Bafi, mimi kwa siku nakula mara tatu, asilimia kubwa sana mara mbili. Wewe unakula mara ngapi kwa siku?
Hawezi amini, mara nyingi sana nakulaga mara mbili.
Yaani asubuhi, mchana, usiku, mchana au asubuhi usiku?
Shida inaanza ni kwamba asubuhi mimi siamkagi. Mimi mara nyingi asubuhi nakuwaga nimelala kwa kazi yangu. Umeona? Kwa mimi muda wangu wa kwanza kuamka ni kuanzia jioni. Kwa hiyo nikishaamka jioni hapo nikisema ndo kazi zimenyoka hivi, napiga zangu mlo mmoja, muda wa kwenda kulala, nimeenda kulala. Nikisema na nafasi hapa naenda sehemu napiga msosi, nikitoka hapa nikiona bado mambo hayajakaa vizuri naenda napiga msosi, naingia zangu kulala.
Na katika issue ya kula hapo inakuwaga ni kisinia au sahani tu?
Kana mimi utaona blasa.
By the way, watu ambao tujui labda una mke, una mtoto, una familia au ikoje? Relation status yako?
Ah, kiukweli I'm single, ready to mingle.
Serious brother?
You won't believe it.
Miaka 8 kwenye DJ inaelekea 9.
It's a complicated situation, lakini sio kwamba I've been single miaka 8 mfululizo. But right now I'm single, ready to mingle.
Usiniambie mzee wangu.
Tutafanyaje sasa black?
Watoto wazuri wanakuangalia.
Waangalie tu. Si ndo tajiri?
Je? Wanasemaga challenge kubwa sana inakuwepo ukiwa na mwili mkubwa bonge hivi, kwa wasichana wanakuwa kama wanakukataa hivi. Huenda ikawa ni sababu ya sasa hivi kuwa single Bafi.
Ah, hapana.
Unapataga changamoto yote katika kumapproach mwanamke kutokana na mwili wako?
Hapana, kwa sababu it's all about my confidence. It's all about me. Kwa hiyo changamoto ya mwili, kama unipendi kama nilivyo, basi unipendi. Kama unanipenda kama nilivyo, basi unanipenda. Kuna watu wengine wana sura mbovu kuliko mimi, lakini bado wanawake na watoto. Kwa hiyo mimi ni nani wa kusema kwamba siwezi kupata mke na mtoto? Hey.
Bafi, tumalizie kwenye upande wa burudani. Wewe ni mtu ambaye unapiga miziki ya Bongo Flava ya nje na vitu kama hivyo. Nafurahi sasa hivi Bongo Flava imezidi kushika kuchangamka fulani vitu tofauti na zamani. Madj yenyewe mlikuwa mnapiga sana ngoma za Nigeria na vitu kama hivyo. Baada ya kutoka hii Enjoy Sumu hapa Alikiba kuingia kwenye mapiano vitu kama hivyo, wewe mwenyewe unaweza ukatoa tathmini gani hata kwa madj mnavyopiga ngoma huko club? Maana mara kwanza watu walikuwa wanalalamika sana ngoma zinapigwa za nchi za nje tu.
Well, tulikuwa tunapigaga kitu ngoma za nchi za nje kwa sababu mara nyingi sana watu ndio ngoma ambazo hawakuwa wanazipendaga. Sisi tuna ma DJs wengi wanafuata trend. Umeona? Na hiyo ndio inakuwaga ni shida. Wengi hawapendagi kujaribu vitu vipya. Nakubali hata mimi saa nyingine nakuwaga ni mzito kwa kujaribu vitu vipya. Napenda kukaa kwenye comfort zone. Na ukijaribu kitu kipya unatoka nje ya comfort zone, unatoka nje ya box kidogo. Umeona? Hiyo ni ngumu kwa watu wengi kwa sababu wanaogopa cha kwanza kupoteza watu, na cha pili hawaamini kile kitu ambacho kimetolewa kwa watu ndo ambacho watu watakipenda. Na siku zote DJ, hamna DJ ambayo yuko kazini kutokupenda shangwe za watu. Kila DJ ambaye yuko pale anapenda shangwe, anataka kuona watu wanaruka, watu wana vibe, ili hata kesho kutwa bosi akisema nimlete nani, nimlete yule wa siku zile, watu wamempenda. Umeona? Lakini Bongo Flava sasa hivi imefika kwenye hatua ambapo hata wabongo wenyewe wanataka kuisikiliza. Umeona? Kwa hiyo sisi tunapenda trend, tunaogopa kufanya experimentation. Na kwa sababu wananchi wamekubali kwenda huku, ndio maana utaona sasa hivi ma DJ wengi wanapiga mapiano na hizi bongo ya mapiano. Umeona, kwa sababu ndio trend sasa hivi. Lakini umwambie mlete hapa apige hip hop, utaona ngoma ya kwanza ya pili hapana, mrudishe kule alipotoka. Umeelewa?
Inasemekana ma DJ wa Masaki nyinyi hampendi ngoma za Kiswahili, yani viwanja vya Masaki kule ngoma tunazotakiwa kupiga ni ujue ni ngeli tu, yani Kiswahili ndio maana Bongo Flava ukienda Masaki unakuta hauisikii kabisa.
Hapana, kuna ukinipeleka kwenye sehemu ya club ambako kuna watu wa tofauti tofauti, siwezi ku restrict myself kwa kupiga kitu ambacho Yani kwa kupiga nyimbo za kizungu. Mimi nikiingia Masaki napiga nyimbo za Kiswahili pia. Na nilikuwa napigaga nyimbo za Kiswahili.
Singeli unaruka nazo mzee wangu?
Nilishai kuruka na singeli hata Elements Blaza. Nilishai kuruka na singeli Elements. Nilikuwa napigaga Elements. Niruka na singeli Elements, niruka na singeli Kidimbwi, nimeruka na singeli Tipsy. Mason tu ndo sikuweza kuruka na singeli kwa sababu yule blaza kidogo alikuwa kama hataki kukuelewa kwanza.
Yaani kumbe singeli kwa upande mwingine mabosi viwanja vya kula wanakuwa hawaelewi kabisa.
Kuna saa nyingine ndio mabosi wanakupa vitu ambavyo wanavyotaka kusikiliza. Na kwa mfano ukienda sehemu nyingine wanasema usipige singeli sana. Ni kitu ambacho anaamini kwamba kinaleta aina fulani ya crowd, ambayo crowd sio ambayo itatumia hela nyingi na wao wanataka kuingiza. Obviously ukiwa na biashara kama hivi unataka watu watumie hela ili wewe uweze kunilipa mimi, ili wewe uweze kuingiza hata watu ambao wako hapo walipo. Kwa hiyo wewe utajaribu kurestrict aina fulani ya watu ambao unajua kabisa wanakuja kwa sababu ya kitu fulani. Umeona? Ndio maana unaona kabisa kwamba hawamleti msanii wa singeli sehemu fulani, lakini wanamleta South Africa sehemu hiyo. Umeelewa? Yaani wewe unataka kualika wakina nani?
Kama ukipigaga singeli, huo unapigaga ngoma ya nani? Msanii gani wa singeli ambao ina huu ngoma yake maeneo hayo huwa ina vibe?
Msanii wa singeli ambao ngoma yake na vibe, singeli ambayo ina vibe ziko nyingi sana, lakini Mama Amina Jero, Amina Jero Jero, hiyo ngoma ambayo ni beat instrumental tu. Haina, hamna mtu aliyeimba, lakini producer ndo katengeneza pale. Kiroho safi, hiyo na vibe, watu wanapenda, wanaamka nayo.
Wengine bado wadogo wanaaminigi labda nikipiga kwa msanii fulani, nikiwa DJ wa msanii fulani ndo natoboa. Unaweza kumwambia nini? Wewe hujawahi kupiga, sijawahi kuona ukipiga ukawa chini ya msanii ndo ukatoboa. I think kama unavyosema dadako ndo alikwambia ukaanza hizo issue. Unaweza kumwambia kitu gani yule ambaye ana mawazo labda nikipiga kwa msanii ndo naweza nikafika malengo?
Mi kitu kimoja nachoamini ni kwamba muda wako ukifika, muda wako umefika. Na kama unajua unachokifanya, hamna mtu anaweza kukuzuia. It's all about you, your talent and your courageousness ya kwenda kumfuata mtu na kumwaminisha kwamba huu ndo mimi, hii ndo kazi yangu. Kama ni msanii amekukubali, atakufuata kuambia njoo tupige kazi. Hata akikuona unapiga naye kazi atasema sawa. Unajua yule ambaye anamfuata msanii sio kwamba msanii hana option, anayo, lakini anamchagua yule kwa sababu kuna kitu amekiona kwake, na labda hiyo ndo njia yake yeye ya kutoboa. Hawezi jua. Kuna wasanii wengine ambao najua kabisa wamejaribu kuwa na ma DJs, lakini DJ hajatoboa kwa msanii, amekuja kutoboa vike vingine. Exactly.
Bafi, kwa kumaliza swali la kizushi. Uko single sasa hivi umeniambia mzee wangu. Hivi Bongo hapa masuperstar wa kike wa nani anakuchanganyaga ukiangalia umbo ile unasema kabisa huyu mtoto huyu akija kukaa siku kwenye 18?
Ah, blaza. Inatosha. Inatosha.
Leo tupo kwenye kiwanja ambacho naweza kusema kinatikisa ukizungumzia burudani, kusema Dar es Salaam nzima, nazungumzia kitambaa cheupe. Na tupo na CEO kabisa ukiitwa Madam Jessica. Madam, habari yako?
Salama, mambo mzima.
Poa, mzima? Leo tumekutana kwako hapa na ni muda ambao tofauti ambao tumezoea kukutana, tunakutanaga usiku lakini leo imekuwa mchana na tumekuja kuona hapa mambo ya Boss Monday. Hem, tueleweshe kwa mtu ambaye anaisikia Boss Monday ni nini?
Boss Monday ni programu mpya ambayo Kitambaa Cheupe tumeona tuianzishe kutokana na kwamba tumeona Jumapili, Jumatatu watu wengi wanakuwa wako loose, wanataka burudani lakini hakunaga ma DJ wakubwa, hakunaga program nzuri za Jumatatu. Kwa hiyo tukaona why not sisi tusifanye hiyo kitu, tuzindue programu yetu nzuri. Kila Jumatatu mabosi wanakutana hapa, wanakula bata. Unajua kuna watu kama madalali, madalali wa nyumba. Yeye dalali anaweza kafanya deal yake muda wowote, siku yoyote. Yaani sio Jumatatu wala sio Jumangapi, yaani Jumapili, yani any day. Kwa hiyo inaweza ikamkuta deal yake imetiki, kapangisha nyumba au kauza nyumba Jumatatu. Kapewa 10% yake au kodi yake ya mwezi mmoja akashakula. Unategemea nini? Lazima atataka burudani. That is where we came in, kwamba tukaona hapa tufanye burudani ya kutosha. Kuna ma MC weekend wanapumzika. Kuna maphotographer weekend wanapumzika, yani weekend wanafanya kazi, Jumatatu wanapumzika. Kuna watu wengi, kuna makatara, ma makeup artist weekend wanafanya kazi, Jumatatu wanapumzika. Kwa hiyo tukaona lazima tuandae kitu kikubwa kwa ajili ya wateja wetu, tunawajali. Kwa hiyo tukaona Boss Monday iwepo, ambao ma DJ watakuwa wakubwa kila Jumatatu. Hii ni program endelevu. Kila Jumatatu kwa kuna program kama hii. Ma DJ wakubwa, setup nzuri, vinywaji vya kutosha, wahudumu wakali, wa ulinzi wa kutosha, yani kama vile weekend.
Wafanyabiashara asilimia kubwa wanasemaga Jumatatu ni siku moja ngumu sana. Blue Monday yani inaanzaga na ugumu fulani hivi, yani inakuwa sio nyepesi. Unatuhakikishiaje kwenye swala la burudani Jumatatu Kitambaa Cheupe tukifika tuna enjoy vizuri zaidi?
Kwanza haya mambo ya Blue Monday sijui nini yameshapitwa na wakati. Unajua hata mkuu wa mkoa amesema huu mkoa inabidi uwe ufanye kazi 24 hours eh. Kwa hiyo ina maana akashaona bwana, yani kuna sekta binafsi nyingi sana. Jumatatu wako free. Kuna mawinga wa Kariakoo, wale wafanya biashara online. Wanafanya biashara zao nyingi weekend. Jumatatu mtu unakuta hana kazi. Either hana kazi au anayo. Au sijui ma MC au sijui yani watu kibao. Kuna wale watu ambao michongo yao wanaisikilizia eh. Unajua kuna dili mpaka itiki. Kwa hiyo usubiri dili yako ikitiki Jumatatu unafanya nini? Kwa mimi nimeamua yani nyinyi tafuteni hela Jumatatu njooni tuzitumie kitambaa cheupe. Alafu kote sasa nafanya Tabata na Sinza. Yaani ni wao tu
Kwa yule ambaye anasema labda Jessica wa Kitambaa Cheupe tumezoea yeye akijaza kuanzia weekend zote zile. Kuanzia Alhamisi hapa watu wako nyomi. Lakini huenda ametumia hii akili kupata wateja kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili awe anaua. Unaweza kumwambia nini?
Alafu kwanza unajua kitambaa inajazaga mpaka Jumatatu, lakini nimeamua kufanya special yani. Yaani ile watu hata ambao walikuwa hawaji, haijazi kama Jumamosi au Ijumaa huko katikati, lakini kwa wale ambao watu hawajai wanakosa muda weekend, ndio maana nimewafanyia hivyo. Wao wanakuja Jumatatu. Yaani sisi ni bata Monday to Monday ndio theme yetu.
Kitambaa Cheupe mnafanyaga burudani za aina gani? Kwa nini mnakuwa mna umati mkubwa sana na mpaka mtu akija asubuhi saa 12 nini anaweza kukuta bado watu pia wanaenjoy?
Burudani aisee, ma DJ wetu, ma DJ wetu. Kwanza na ma DJ wakali vibaya mno. Yaani katika hii biashara, mimi ni mfanya biashara, kwa hiyo naangalia kitu gani inabidi ni invest cha yani kwa wingi. Kwa hiyo kwa upande wa ma DJ inawalipa vizuri sana. Na ma DJ wakali vibaya mno. Yaani hiyo sijisifii. Lakini pia bei zetu ziko za kawaida sana. Yaani bei, yani burudani iko kubwa ambayo unaweza ukaipata hata sehemu nyingine, lakini not like us, lakini bei za vinywaji ziko chini. So hiyo kitu I'm very proud of us.
Basi mimi nikushukuru sana kwa time yako na umkaribishe tu yule ambaye anatuangalia project yetu ya Boss Monday aweze kukaribia hapa, maana yake tumeshazoea Jumapili, Jumamosi.
Jamani, jamani, weekend ni siku yoyote wewe unaamua kujibadilisha. Iwe Jumatatu, iwe Jumanne. So kuanzia Jumatatu tunazindua event yetu tarehe 7 mwezi wa 8, Kitambaa Cheupe Sinza na Tabata. Kutakuwa kuna Boss Monday, ndio uzinduzi lakini ndio utakuwa mwendelezo. Tutakuwa na DJ Buffy, tutakuwa na DJ Omi Crazy. Karibuni sana.
Buffy atakuwa wapi? Omicron atakuwa wapi?
Buffy kasema anakaa Sinza kwa wajanja, Omi Crazy anakaa Tabata kwa walabata. Kwa hiyo mtaamua wenyewe wana kitambaa cheupe wateja wangu, mwende wapi? Kitambaa Tabata au Sinza?
Okay, it's all about Monday, Boss Monday. Kula bata kuanzia Jumatatu. Namaliza. Anaitwa Jessica Kikumbi kutoka Kitambaa Cheupe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.